Since we announced the top 10 heroes,
Ni kwenye hafla hii ya chumba cha habari cha CNN ya kuwatambua watu ambao jitihada zao zinabadilisha maisha ya wengi inayofanyika kila mwaka, ambapo Nellie Cheboi alitajwa kuwa bingwa wa mwaka.
The 2022 CNN Hero of the Year is
Nellie Cheboi.
Nellie Cheboi.
Akipokea tuzo hiyo akiandamana na mama yake, Cheboi alikumbuka jinsi ndoto za utotoni zimetimia machoni pake.
Mkono wangu mdogo we hauwezi kufanya kazi, nikikuwa mkubwa we nitakusaidia.
Haiwezi kufanya kazi. Nitakusaidia, utapumzika. Really?
Mchango wake kwenye sekta ya teknolojia na uvumbuzi ni kwa kukusanya na kurekebisha tarakilishi zilizoharibika na zingine kuukuu na kisha kuzigawa kwa wanafunzi wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda na vijiji, huku akitoa mafunzo ya kuzitumia kupitia shirika lake la techlit Africa. Rais William Ruto amempongeza wakati wa hotuba yake ya sherehe za Jamhuri ambazo kauli mbiu ilikuwa ni teknolojia na uvumbuzi, akimsifu kwa juhudi zake za kusaidia malengo ya serikali yake ya kuongeza matumizi ya teknolojia, kukuza uchumi na kujiendeleza.
We also congratulate 29-year-old Nellie Cheboi, the founder of techlit Africa, who this morning was declared the CNN Hero of the Year for her work in creating computer labs for Kenyan children to access opportunities in the digital world. Congratulations, Nellie, for connecting and inspiring thousands of Kenyan children.
Tuzo hiyo inaandamana na ufadhili takriban shilingi milioni 10. Vile vile Cheboi atapokea mafunzo spesheli ya jinsi ya kuendeleza shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali. Kabla ya sherehe za leo, Wizara ya Teknolojia na Uvumbuzi iliandaa maonyesho ya Jumaa moja, Rais William Ruto akipata nafasi ya kuelezwa kwa undani baadhi ya teknolojia hizi za kisasa zinavyofanya kazi. Huku ulimwengu ukikumbatia teknolojia, Kenya inajiweka kwenye nafasi bora kuhakikisha kwamba uchumi wake nao unakuwa kupitia mtandao huo. Rais akidhihirisha kwamba serikali ina nia ya kuhamisha shughuli zake kwenda mtandaoni na kuhakikisha kwamba Wakenya wana uwezo wa kupata huduma hizo. Nikiripotia K24 kutoka uwanja wa michezo wa Nyayo, ni David Kagina.